Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover, ukipita Jewel Complex na opposite next kuna TRM. Siku ya Jumanne na Jumatano hii tuko na anointing. Kuja mapema, nimekualika hapa kanisani, kuja na unaenda kuona ushindi utukufu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, nataka nikuletee neno la Bwana ambaye ilikuwa inaendelea wiki iliyopita, ya kwamba wale wamepitia kwa upanga wanaenda kustarehe katika jangwani, na Mungu anaenda kuwainua na kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Soma dadio, sikia, soma.
Mara ya pili
Mara ya pili sasa, mara ya kwanza alikuja, sasa ni mara ya pili. Mara ya pili nitakujenga.
nitakujenga.
Sikia, mara ya pili nitakujenga. Sema nitajengwa.
Nitajengwa.
Ulijenga ukashindwa. Ukajaribu kazi ikakataa. Ukajaribu kichochote kikakataa. Lakini sasa amesema mara ya pili nitakujenga. Sema ni utajengwa.
Nitajengwa.
Sema nitajengwa.
Nitajengwa.
Uganegwa kwa. Mwambie nitajengwa. Hata ukiniona sina sura, nitajengwa.
Nitajengwa. Yes. Nitajengwa.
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 Mwambie nitajengwa. Hata kama unaona meno imeisha, siwezi olewa, ninajengwa.
Nitajengwa. Yes. Hey! Ndio.
Hata kama unaona sina masomo, nitajengwa.
Ndio. Yes. Yes.
Hata kama nilisoma, kazi imekataa, nitajengwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Alafu nitajengwa na nitajengeka. Imesema hivyo.
Ndio.
Soma.
Nawe utajengeka.
Na wewe utajengwa na utajengeka. Sema hivyo, nitajengwa na itajengeka.
Nitajengeka.
Unajua kuna watu hapa hata wakijaribu kujengwa hawajengeki.
Ndio.
Lakini Mungu amesema nitakujenga na utajengeka.
Na nitajengeka. Amen.
Utajengwa na utajengeka.
Nitajengeka.
Utajengwa, utaanza kujenga nyumba na utakaa.
Na nitajengeka. Na nitajengeka. Yes.
Utanunua gari na utaendesha.
Na nitaendesha.
Utapata biashara na itainuliwa.
Amen.
Utaolewa na utakaa kwako.
Yes.
Utajengwa na utajengeka.
Yes.
How?
Amen.
Utajengwa
Na nitajengeka.
hata kama hauna nyama. Utawekwa nyama na itakubali.
Amen.
Utawekwa mtoto na atazalika.
Amen.
Utapata ndoa na utaolewa.
Amen.
Utajengwa na utajengeka.
Na nitajengeka. Yes.
Harabashakarababoya. Oh my God. Tulijaribu kujengwa na watu na pesa zao, hatukujengeka. Tulijaribu kusaidiwa, hatukusaidika. Tulijaribu kuinuliwa, hatukuinulika. Lakini Jehova amesema nitakujenga na utajengeka.
Amen.
Hebu ongea hivyo kidogo. Nitajengwa,
Na nitajengeka.
nitajengwa.
Na nitajengeka.
Hata wale wako hapa walijenga manyumba ikakataa. Sasa Mungu amesema manyumba itajengwa na itajengeka.
Na itajengeka. Amen.
Tutajengwa na itajengeka.
Na tutajengeka.
Biashara itajengwa na itajengeka.
Na itajengeka.
Ndoa itajengwa na itajengeka.
Na itajengeka.
Biashara itajengwa na itajengeka.
Na itajengeka.
Hapo ni tamu. Hebu tuende tena. Tutajengwa,
Na tutajengeka.
magari tutapata. Wewe wacha.
Tutaendesha.
Unajua unaweza kununua gari na ushindwe kuingia ndani. Eh? Kwa hivyo unamalizia mimi nikisema tutajengwa,
Ndio. Na tutajengeka.
tutanunua magari,
Na tutaendesha.
tutapata wanaume,
Na watatuoa.
ndoa itajengwa,
Na itajengeka.
manyumba tutajenga, makazi tutapata,
Na itajengeka. Na tutainuliwa.
vipawa tutapata,
Na tutahubiri.
tutapata upako,
Na maadui watahama.
tutajengwa.
Na tutajengeka.
Wacha hivyo, unaona hata ukivaa shati inakata kukaa mwili itakubali. Juu utajengwa.
Na nitajengeka.
Hata kama unaona kiatu ilikataa miguu, utajengwa.
Na nitajengeka.
Unajua lakini hapa kwao wako na imani hata kuolewa hawezi olewa, si ndio? Juu kwenyu mlilo, lakini Mungu amesema tutajengwa na tutajengeka.
Na tutajengeka.
Kwa hivyo tutaolewa na tutakaa kwa ndoa.
Amen. Amen.
Yes. Kwa hivyo don't believe ya kwamba kwenyu hamwezi olewa.
Wewe ndio Mungu anataka uolewe. Ushuhuda itaanza na sema na mimi.
Na mimi. Na mimi.
Na mimi.
Mimi.
Huyu kijana ni wa kwetu. Sasa hii amefanya harusi anajirika sana. Kwa watu 14 na hakuna hata mmoja amefanya harusi. Tena yeye ni wa 9. Sasa hii ndiye modozi wa kwao. Umejengwa na amejengeka. Na wewe utajengwa,
Amen. Na utajengeka.
utarogorwa,
Nitarogoreka.
utarogoreka, utarogorwa.
Na nitarogoreka.
Usiseme hivyo, utarogorwa,
Na nitarogoreka.
utarogorwa.
Na nitarogoreka.
Jehova amesema atawarogora.
Na tutarogoreka.
Malizeni, malizeni hiyo Kiswahili. Mtarogorwa.
Na tutarogoreka.
So endelea, endelea pastor.
Inasema nitakujenga upya
Nitakujenga upya.
nawe utajengeka.
Nawe utajengeka. Nitakujenga upya. Yaani Mungu anajua. Na ni kweli kuna mahali nitasoma hiyo kitabu. Inasema nilikubomoa lakini nitakujenga tena. Mungu alikubomoa. Unajua Mungu aliachilia si kwamba maadui wako na nguvu, si kwamba waganga wako na uwezo, si ya kwamba hao wamekufanya hivyo wako na uwezo. Ni Mungu aliwaashiria wafanye hivyo, wakakubomoa, lakini Mungu anakuja kukujenga. Mungu aliachilia. Hata Ayubu, si ya kwamba shetani alikuwa na uwezo ya kujaribu Ayubu. Mungu alimpatia ruhusa, akamwambia enda umjaribu. Enda. Authority, nguvu ilitoka wapi? Kwa Mungu. Enda. Hata wewe adui wako ni kuachiliwa, ameachiliwa kidogo. Hiyo upo inakukura ni kuachiliwa, imeachiliwa. Hata ukisikia inabweka haina nguvu ya kukumaliza.
Amen.
Hata ukiona inabweka huko nyuma usirudi, usiangalie nyuma. Ikisema wewe wewe, wacha upuzi wewe kuchukua mawe. Hata ukicheza na ubwa, sikia, ukicheza na ubwa inabweka, mtachida mkicheza naye. Mtachida mkishe? Wewe wachana na ubwa, enda. Hiyo haiwezi kukukura, haina uwezo. Haina uwezo.
Uwezo.
Wewe uko na Jehova. Endelea tu musmusu. Wewe wakikwambia utaolewa. Kuna karuga anatumiaga, anasemaga. Anasema nini? Hebu sema. Nani yako hapa anajua kusema? Anasemaga? Hiyo. Yeah. Si kitu kama hiyo. Sasa naye anasema nini? Ati sitaolewa. Chana hiyo. Kwanza unafanya hivi. Ati sasa unajitaka na kireba utaolewa. Chana. Hiyo ni kubweka inabweka. Usijide ukiinua mawe. Usijide mkipigana. Kwa sababu ukipigana mtachida mchezo naye hapa. Hautaenda biashara yako, wewe enda biashara zako. Mungu amesema utabarikiwa. Mungu amesema utainuliwa. Mungu amesema utaenda mbele na utastarehe.
Amen.
Soma pastor.
Ewe Israeli uliye mzuri,
Wewe Israeli uliye mzuri. Sasa Mungu anajua ni mzuri. Agai. Na bereni wakati wa shida hakuwa anaongea. Wewe Israeli mzuri. Anajua wewe ni mzuri. Anajua unafaa kubarikiwa. Unajua unafaa kubarikiwa. Lakini alikuwa amenyama. Wewe Israeli mzuri. Endelea.
utazichukua tena ngoma zako,
Utasichukua tena ngoma zako, drama zako, inaitwa drama, ngoma. Alafu ucheze kwa furaha na shangwe.
ucheze kwa furaha na shangwe.
Kwa furaha. Hebu endelea, malizia hapo.
Utapanda tena mizabibu.
Utapata tena mizabibu. Kwanza imesema ewe Yerusalemu, utachukua
Ngoma
goma lako na utaanza kucheza. Yaani wewe ulikuwa hauchezi, wewe ulikuwa na huzuni, wewe ulikuwa umetegwa, wewe ulikuwa na kilio, wewe ulikuwa umeshekwa, wewe ulikuwa umetegwa. Sasa si wakati wa kuhuzunika, ni wakati wa kuchukua nini na kuanza kufanya nini?
kucheza.
Gayoyo. Kama hiyo.
Mungu wangu, watasema umebarikiwa, watasema umebarikiwa, watasema umeinuliwa, watasema umeinuliwa, watasema Washangae, utafanya harusi washangae, utafanya.
Amen. Ate utachukua ndarama yako na uanze, kwa sababu Mungu amejua.
Kucheza.
Wacha nikuambie, Mungu akisema utasifu, hauwezi sifu ukiwa na njaa. Hauwezi sifu bila kazi. Hauwezi sifu bila ndoa.
Ndio.
Utasifu wakati shida yako itafika mwisho.
Mwisho.
Na Mungu amesema utasifu tena na tena, utapanda mizabibu na utavuna.
Amen.
Hujacheza kwa muda mrefu. Hata ile unacheza hapa, mimi najua hiyo ni ya kufurahisha tu watu, lakini sasa utacheza ya furaha. Unasikia vile ule brother Mumeru amesema anagojea tarehe 24 akuje hapa, siku ikifika jukwao hakuna mtu hata mmoja ameshawahi. Hata siku ya kutayarisha harusi ajali ilitokea, akaona sasa hakuna harusi, anagojea 24. Unafikiri ni mchezo? Na anasema kwao kuna maprofesa, kwao kuna malecturer, lakini hakuna harusi. Yeye ndiye atakuwa wa kwanza kurogorwa na Jesus Winner kwao. Unafikiri ataiba namna gani?
Amen. Amen.
Hata wewe Mungu anakuja, utaanza kurogorwa na utaiba wimbo ya furaha.
Yes. Yes. Yes.
Utaiba.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona mwanaume kama huyo ako na kitabu anasema hivyo, ni mchezo? Si mchezo. Anajua ile maisha wamepitia. Anajua ile mambo wamepitia. Kuona hiyo jambo imefanyika, anasema hata anauliza itafanyika lini. Anaona 24 kama imechelewa. Kosa anasema na pastor mniombee na wazee wa kanisa mniombee siku hiyo nifanye hiyo kitu isikose kufanyika. Unajua hata nimeambia apostle pale, mzee huyo mzee akiongea hivyo kwa amejua amerogwa sana. Lakini sasa urogi imeisha.
Amen.
Ameanza
Amen.
ameanza usikie hata akiambiwa na bibi wafanye harusi alikuwa anasema hataki. Lakini sasa Edi anaambia mama hata pete tununue. Hata wewe mzee sasa hii unaona uko na baridi, joto inakuja. Joto inakuja. Ken, hata wewe wa kanisa, ngoja nikuambie, Mungu akifungua njia, kuna contract umeapply na ni ya more than 10 million inakuja. Hiyo wimbo utaiba. Hiyo wimbo utaiba. Mungu akikuja utaiba.
Amen.
Ambia mwenzako utaiba.
Nitaimba.
Utaiba.
Nitaimba.
Utaiba.
Nitaimba.
Utaiba.
Nitaimba.
Malizia Pastor Mathenge.
Utapanda tena mizabibu juu ya milima ya Samaria.
Utapata tena mizabibu juu ya milima ya Samaria. Kule hakuna kitu kutamea mizabibu. Kule kulionekana ni jangwa kutamea mizabibu. Alafu
Wakulima watapanda mbegu na kuyafurahia mazao yake.
wakulima watapata mbegu na kuyafurahia mazao yao. Kile ulikuwa umefanya kazi ikakushida, mwaka huu itafaulu. Kile ulijaribu ikakataa, kile ulipanda ikakataa, ukapanda biashara ikakataa, ukapanda kazi ikakataa, ukapanda ndoa ikakataa, hata kwenye mlima mwaka huu itafaulu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena hapo chini nasema, hebu soma hapo chini usikie. Nao askari
Maana kutakuwa siku moja
Kwa maana itakuwa siku moja ambaye walinzi ni akina nani?
ambayo walinzi
Wale walikuwa na kuangalia wanasema tunamwangalia tu. Huyu ataenda wapi sasa? Huyu angethie ku? Na Kikuyu tunasemaga huyu angethie ku? Kai nimekagirira ai. Wanajipeaga mafuta, si ndio? Siku hizi mnasema wanajipatiaga mafuta, anajipea mafuta, anaenda wapi huyu?
mafuta.
Sasa hao maaskari,
Askari.
unajua hata kila mtu ako na askari wake hapa. Ona monta anakuangalia vile utaenda. Anasema huyu wote kundu arathie. Huyu naye katheka kathia kwĩkũrithia ngari ke hakuhĩ kũinũka. Gũtirĩ. Hakuna mahali kanaenda. Ambia mwenzako hiyo maaskari watakuja kujiangalia.
Hiyo maaskari. Yes.
Soma hapo usikie. Hao maaskari, ambia mwenzako maaskari wangu watashuhudia.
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 Inasemaje?
Watalia juu ya vilima vya Efraimu, inukeni tukaende Zayuni.
Very good. Maaskari wataanza kutembea huko kwako. Ati twendeni huko Sayuni. Kwa hiyo Mungu wao. Twende huko Jesus Winner. Huko wamebarikiwa. Twende huko. Ambia mwenzako watanitafuta.
Watanitafuta.
Tafuta.
Watanitafuta.
Hata maskari watapata.
Yes.
Hebu rudi hapo wasikie mzuri. Tupateni huko.
Maana kutakuwa siku moja ambayo walinzi watalia juu ya vilima
Maana kutakuwa siku moja ambaye walinzi watalia, watakuja huko kwa hiyo milima yetu
ya Efraimu, inukeni tukaende Zayuni kwa Bwana Mungu wetu.
ya Efraimu. Inukeni tukaende Zayuni kwa Bwana Mungu wetu. Sasa wale walikuwa wanasema hauwezi barikiwa watakuja kujionea. Na hapo ndio watasema twende kwa Mungu wetu.
Amen.
Watajua kuna Mungu wako.
Amen.
Mungu wako anakuja.
Amen.
Mungu wa Jesus Winner Ministry.
Yes.
He is coming.
Yes.
Anakuja.
He is coming.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watakuja kutafuta Mungu wako.
Ndio. Yes.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Mungu wa Jesus Winner, kuja utubariki.
Yes. Yes.
Mpaka maadui wakuje.
Amen.
Toka hapo, ruka 20, nimalize na 20, 23. Maliza na 23. Maliza na 23.
23.
Hiyo tu, hiyo Biblia tu, hiyo hapo tunasoma mstari wa 23.
Mwenyezi Mungu wa majeshi,
Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi. Sasa ni Mungu wa majeshi, sio warizi, si warizi. Mungu wa majeshi, Commander in Chief, Commander of Armed Forces.
in chief
Chief Commander anaongea sasa. Sema, anasemaje?
Mungu wa Israeli asema hivi, nitakapo wafanikisha,
Mungu wa Israeli asema hivi, nitakapo wafanikisha, yani wakati nitafanya mufike kule nataka mufike. Kufanikishwa ni kufanya nini? Umetoka kwa shida, umefika decision. Wakati mtafika hapo ni wafanikishe, mupate magari, mupate biashara, mupate doa, mupate watoto, mupone magonjwa, muweze kufanikiwa, mupate uongozi, mupate kila kitu. Wakati mtafanikishwa hivyo ndivyo Mungu anataka kusema. Alafu
nitakapowafanikisha tena watu wa Israeli, wao watatangaza tena
watu wa Israeli nao watatangaza tena katika nchi ya Yuda na katika miji yote wakisema, Mwenyezi Mungu akubariki ewe makao adili, akubariki.
katika nchi ya Yuda na katika miji yake, wakisema, Mwenyezi Mungu akubariki ewe makao adili, akubariki
Sikia, mtakapofika pale mtaanza kubariki ile makao, si ndio? Sasa tukibarikiwa tutaanza kuimba wimbo mzuri. Mungu ametenda, Mungu ametuinua. Haki, sikuwa na doa nimepata doa.
Amen.
Sikuwa na kazi niko na kazi.
Amen.
Sikuwa na gari niko na gari.
Amen.
Tutaimba wimbo mpya.
Amen.
Ni Mungu amesema wa majeshi. Tutakapofanikishwa tutaanza kumtukuza. Haleluya.
Amen.
Yakobo anatukuzwa. Hata sasa wimbo Mungu anasema itukuzwe Mungu ya Yakobo.
Wa Yakobo.
Inasema hivyo. Au yako Biblia inasema nini? Mungu wako watu watamjua. Mungu wako watu watasema kweli kuna Mungu.
Mtazamaji wangu, nataka nikuletee ukombozi, na baada ya ukombozi nataka nikuletee maushuhuda.
Haya, mara ya tatu na ya mwisho, Baba uguze wote.
Mtazamaji wangu, nataka nikuletee maushuhuda. Kuna huyu mama alikuja mahali hapa na alikuja na picha. Daktari alikuwa amesema ako mapacha vijana wawili, lakini alipokuja hapa Roho wa Mungu akaniambia kwamba hawa watoto ni kijana msichana, lakini sasa amekuta vile Mungu aliongea ndivyo imefanyika katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Francis Mleshe na hii ni familia yangu.
Ndio.
Nashukuru Bwana sana kwa sababu tulikuja hapa, madam alikuwa amefanyiwa scan ikaonyesha ni twins, but tukakuwa tunafuatilia hii kanisa kwa TV sana muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Sasa tukasema wacha tukuje hapa kwa sababu kwa tumepoteza mtoto.
Ndio.
Tukasema wacha tukuje tuone mtumishi wa Mungu vile atatuelezea. Tulipokuja akanena.
Ndio.
Akasema ni mapacha.
Ni mapacha.
Akasema ni mapacha. Sasa mimi nilikuwa nimetoa ushuhuda wakati walizaliwa hii mwaka, nilikuja hapa nikashuhudia nini deliverance ya kwanza.
Ndio.
Sasa nimeleta bibi amalizie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Miriam Mleshe na hii ni familia yangu.
Ehe.
Nilipokuja hapa niliwanga na amiba ya miezi 3 na nilikuwa nafanywa scan kila mwezi na madaktari walikuwa wanasema ni vijana wawili na mpaka walisema wameona viungo za vijana wawili.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Lakini mtumishi wa Mungu aliponihudumia akaniambia ni kijana na msichana.
Ndio.
Na mpaka dakika ya mwisho picha ilisema ni vijana wawili, lakini wakati walipozaliwa walikuwa kijana na msichana.
Ehe. Amen. Daktari anaangalia picha, anasema ni vijana ngapi?
Wawili.
Ukalete picha.
Nikaleta picha, nikafanywa ingine na ingine.
Na ni ile tu ile daktari alisoma ndio mchungaji alisoma.
Ndio hiyo.
Mchungaji akasemaje?
Ni msichana na kijana.
Msichana kijana.
Mpaka dakika ya mwisho nikaanza kununua nguo za msichana vile nilihudumiwa. Nilisikia ya Mungu na nikaanza kununua nguo za msichana pia.
Sasa ukanunua ya msichana na ya kijana.
Na ya kijana.
Ndio.
Amen.
Sasa umebeba nini na nini?
Nimebeba msichana na kijana anaitwa Princess Mleshe na huyu ni Prince Mleshe.
Amen. Mungu apokee sifa.
Amen.
Acha niongezee. Na hiyo wakati hao walikuwa walizaliwa, nilikuwa siko kazi.
Ndio.
Lakini ujue Mungu ni wa maajabu. Mtumishi akaniambia miezi 3 haitaisha.
Haitaisha.
Na ilifika hiyo 3. Nilitwa nikiwa nimekaa kwa nyumba kwa kiti.
Amen.
Sasa niko kazi.
Na ukapata kazi.
Nikapata.
Mungu apokee sifa na shukrani.
Mtazamaji wangu, kuna watu walikuja hapa kama wametupiwa mapepo ya kurukwa na kichwa, na walipoombewa sasa wako huru katika jina la Yesu Kristo.
Tena naitwa Ann, nimeokoka, nampenda Yesu kwa kuniokoa.
Amen.
Niko mbele zenu kushukuru Mungu juu ya matendo yake yenye ametenda kwa familia yetu. Kitu ya kwanza namshukuru juu mama alikuwa amerukwa na kichwa kutoka mwaka 2007, amekaa 10 years, alikuwa anakaa kitchen, hakuwa anaoga, hakuwa anafua, alikuwa anakaa na nguo moja mwaka mzima. Nilikuwa naitwa mpaka twende tukajaribu kumtoa manguo, tukashindwa na yeye, tukamwachia Mungu. For those 10 years amekuwa ikiishi kitchen. Nashukuru Mungu juu mahali hapa nimekuwa nikihudumiwa na dad kila wakati, naambiwa atapona, atapona, atapona. Mimi mpaka nilikuwa nauliza Mungu, kwani wakati itafika lini? Tukawa tunajaribu kumleta mahali hapa, njia ikafungana kabisa. Mimi nikaamua sasa wacha niachie Mungu. Nashukuru Mungu juu last year nilimleta mara ya kwanza. Tulikaa hapa kwanza, alikuwa mchafu kabisa juu hata nikimleta alikuwa amekataa kucheche manguo. Nikaamua mimi nitamleta akiwa mchafu hivyo. Hata nilikuwa naogopa pastor asimuombe juu alikuwa mchafu kabisa. But nashukuru Mungu juu after that time njia imefunguka, akakuja hapa this year ameombewa, kurukwa na kichwa imeisha kabisa. Aya, ndio nimlete hapa, akawa amedungwa na kisu. Hatujui ni nani alimdunga na kisu kwa mguu juu hata hakuna mwenye alielewa. Hata yeye akiulizwa alisema hajui ni nani alimdunga na kisu kwa mguu. Hiyo mguu akapelekwa hospitali, haikupona, ikawa imeoza, inatoa damu na maji. Nilimleta hapa ikiwa siku ya Sunday April. Pastor hata hakuongea mambo mingi, alisema mam ako na shida ya mguu, akakanyanga hiyo mguu. Kutoka hapo nikawa ninampaka anointing, hiyo mguu imekauka, itoe maji na itoe damu.
Pigia Bwana Yesu makofi.
After that hata ako hapa tu.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Naitwa Jane ama mama. Nimeokoka. Nashukuru Mungu kwa maisha. Shukurani kwa yeye.
Na furaha sana siku hizi. Niliishi na stress miaka yote juu mimi ndio first born. Nilikuwa nakaa nikienda ushago kila time. Nashukuru Mungu juu njia imefunguka, amekuja hapa kabisa. Ile kitu ilikuwa inanipea stress ni kwamba hata nikiongea na yeye hakuwa ananiongelesha, alikuwa amefungwa mdomo. Nikimuita mama ananiangalia hivi, hakuwa anaongea na mimi. Tukijaribu kumtoa manguo aoge, imekuwa stress, but nashukuru Mungu sahi at least nasikia
Sasa ako sawa
amani imerudi kwa roho yangu, mguu ikakauka. After that akatupiwa pepo ya ataki ya kichwa, hakuwa analala wiki mzima. Ikifika saa 2 usiku anashikwa na ataka, analala simama usiku mzima mpaka asubuhi. Anazunguka nyumba. Mi sikuwa nalala juu nilikuwa naogopa nikilala akufe itakuwa aje. Sasa tukakuja tukakaa pale na yeye, nikamwambia pastor, mama lali usiku. Nikamwambia ikifika tu usiku anashikwa na ataki ya kichwa na hata mimi sikuwa najua ni nini. Akaniambia kutoka leo atakuwa analala kama mtoto. Saa hii akilala jioni ni mpaka asubuhi.
mpaka asubuhi. Pigia Yesu makofi mazuri.
Kitu ingine, dad juzi amenipigia simu akaniuliza mama anaendeleaje, wakaongea na mama, hata yeye akaniuliza huyo ni mamako anaongea ama ni wewe unamwambia maneno yenye ataongea? Nikamwambia ni mama anaongea.
Hata yeye anauliza kama huyo ni mke wake. Haya.
Akaniuliza imekuwaje? Hata sister yangu nimemtumia picha ya mama, akaniuliza kwani ni nini umepea mama? Nikamwambia ni anointing ya Jesus Winner, juu hata niko na picha pale, ukiona picha ya vile alikuwa na ai, there is a lot of change. Watu wanampigia simu wananiuliza huyo ni mamako anaongea. Mimi nashukuru Mungu, nasema sifa, heshima na utukufu zirudie Mwenyezi Mungu. Nitawaambia kama mama amepona kichwa after 10 years na hakuwa anaongea, na sasa hata sikuwa najua kama naweza toa ushuhuda juu mimi sikuwa najua kama naweza ongea. Nasema mungojee Mungu, wakati ukifika Mungu atawatendea.
Amen.
Tena mtazamaji, kuna mama alikuja hapa, alikuwa na kansa ya cervical cancer na angeweza kupata mtoto kwa miaka mingi. Alikuwa amepata mtoto hapo mbeleni, akakuja akakosa mtoto mwingine zaidi ya miaka 10, lakini tulipomuombea sasa ako na ushuhuda, Mungu amempatia mtoto na amepona kansa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa majina ni Famathenge. Mimi nakuja hapa kutoa ushuhuda nikiinua Mungu kwa yote amenifanyia. Nilikuwa mgonjwa sana last year. Nilikuja hapa nikiwa na cervical cancer. Pastor akaniombea kwa imani nikapona, na nilikuwa nimekaa 13 years. Sai hata mkiona niko karibu kujifungua, nashukuru Mungu. Naambia Mungu hata mimi akiombea watu na mimi Mungu nikumbuke.
Amen.
Na mimi nikakuwa na imani. Nashukuru Mungu wa Jesus Winner amenitoa mbali.
Amen.
Mtumikie.
God bless you.
Thank you.
God bless you.
Nilikuwanga na kansa ya cervical. Halafu nikaombewa na Pastor Mwai nikapona. Hata wakati nilienda endoscopy ya mwisho Nairobi Hospital, daktari alikuwa ananiambia hapa kwa kitofu ndani, wakati aliingisha mashini aliona kitu inakaa reddish lakini haikuwa kidonda. Kaniambia ushukuru Mungu. Nashukuru Mungu, immediately after kupona nikapata mimba. Na nilikuwa nimekaa 13 years. Mi nashukuru Mungu, hata mkiona nimepotea tuko pamoja na sijasahau, nimetoka mbali. Hata wakati nilipata hii mimba nilikuwa nakumbuka vile nilikuanga mgonjwa. Alafu wakati nilipata mimba ikiwa kidogo nilikuwa na shida ya bleeding. Kukuja huku on Wednesday, pastor alikuwa pale akihudumu. Nikakuja nikamwelezea, akaomba. Kutoka hapo na hapo ilikauka, sikurudi kubleed tena. Sasa huyu is a baby boy anaitwa Prince Gabriel Mathenge. Nashukuru Mungu kwa yote.
God bless you.
Mtazamaji wangu na Mungu anatenda. Ningetaka tuombe na wewe, lakini kabla sijaomba na wewe, nimekualika hapa kanisani siku ya Jumanne na Jumatano hii tuko na anointing, kuja mapema. Ningetaka niambie watu ya Kenya, ni wakati wetu wa kuomba na kuombea nchi yetu ya Kenya kuwe na amani kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, na tena Mungu alete maelewano kwa kila viongozi wetu, kuwe na maelewano, na tukiombea nchi yetu, ushindi na utukufu wa Bwana unaenda kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya ukuu wako na upendo wako na neema yako na fadhili zako. Ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni Mungu unaweza. Baba, tembelea wagonjwa, wale hawana watoto, wale hawana kazi, wale hawana karo. Baba, watembelee ufalme, watende mema. Tunaomba ukombozi kwa nchi yetu ya Kenya, tunaomba amani na maelewano katika nchi yetu ya Kenya. Baba, ukitembelea kila mmoja, sifa na utukufu zote zinaenda kukurudia, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.